Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ndugu zangu mmeniita na naona shida mnayopata ya kisima. Hebu nielezeeni hali ikoje ya hapa na matatizo ya maji yakoje? Maana naona mmejikusanya wengi na mna ndoo na mwingine ana mtoto hapa na mnachota maji haya. Ehe, hebu niambieni. Mzee wangu, hebu nielezeni haswa shida nini?
Maji haya ndio tunaotumia watu kunywa, sio kwa kunywa, sio kwa kupikia, sio kwa kukoga. Haya ndo maji yetu. Na kipindi hiki cha mvua, kama kiangazi, si hatuna maji kabisa, inatubidi tufate maji wanakochimba Wasukuma kwa ajili ya kulisha ng'ombe wao, ndio tunakwenda chota sisi na tunaotumia kuyapikia, kunywa, kula. Hatuna jinsi inginewe, kuna tulazimu kitu hicho sisi tukifanye kwa ajili maji ndio uhai wetu na maisha yetu yanavyokwenda. Tusipokuwa na maji hatuna maisha mema. Tunaomba kama kuna ubusara au kuna hekima, mtusaidie kwa ajili ya maji. Hatuna haja ya hela, hizo hela mali yenu, lakini mahitaji yetu sisi maji. Tupate maji kunywa na tupate na sehemu afya.
Kwa hiyo mnataka kunieleza ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, kijiji kizima hiki maji mnayotumia ndo haya ya design hii?
Ndo maji tunayotumia.
Eh?
Ndo maji tunayotumia.
Mnakunywa haya?
Tunakunywa, tunakoga.
Ah, mimi siamini kama mnakunywa haya.
Tunakunywa. Nipe hayo maji ninyi. Tunakunywa haya.
Subhanallah, subhanallah.
Tunakunywa haya, tunakoga haya. Hatuna jinsi.
Subhanallah.
Tunalazimika tufanye hivyo.
Na kijiji chenu ni kikubwa tu mashallah.
Kikubwa sana.
Kikubwa sana tu.
He. Kwa haya matumizi yote, kunywa, kufulia, kufanyeje?
Ni haya haya. Hakuna zaidi ya maji.
Kila kitu.
Sasa akija mbwa hapa au mdudu,
kaja mbwa ndo mali yetu.
Naye anajisaidia.
Hatutafanya kazi ya biashara ya mbwa tena.
Subhanallah.
Sisi tunafuga wote.
Subhanallah.
Ipo vitu vingi.
Tunakunywa watu wote.
Maji anywe, ana kiu.
Magonjwa ya matumbo ni hatari sana.
Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu wapenda kheri, mimi nimeitwa na mama zangu, dada zangu. Nimekuta hali kama hii mnaojionea wenyewe. Hebu mamangu wewe, hebu niambie hali ikoje hivi ilivyo hapa?
Twaibu aliyosema huyo baba yetu, kwa jinsi ya maji tunapata shida. Na hapa Mwenyezi Mungu katuhurumia kutuletea mvua. Haya maji yenyewe hapa kisimani anakuaga hatuna. Tunaamka saa 10 ya usiku kufata maji hapa kisimani. Tunaacha hata swala na saa nyingine inatupotea kwa sababu ya maji. Maji shida kweli. Na hayo nayaona hapo ndio tunaotumia hayo. Tunajua kukoga, tunajua kufulia na kunywa kwa kila kitu. Kwa shida ya maji tunapata shida sana. Tunaomba ya Rabbi mtujalie tu kwa haya maji, na sisi labda tutakuwa mambo yetu yatakuwa mazuri.
Sasa nyinyi mnataka kisima cha aina gani cha hapa? Mnaweza mkapata maji vizuri, maanake umeme hapa hakuna hapa. Mnataka kisima cha aina gani kwa ajili ya kupata maji? Msitumie haya kwa sababu mna watoto na nini. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutunusuru, lakini sio maji salama. Na kipindi cha kiangazi kwa maana anakuwa anakauka, hayapo kabisa. Subhanallah.
Tunahitaji kisima cha pampo.
Cha pampu. Kile kisima kile cha kupaipu kile na mkono, cha mkono.
Ndio tunachokihitaji. Tunaweza kwenda sijui na sisi tukalemeka siku mbili tatu.
Aha,
lakini hapo hapo kama kitachimba chepesi, itakuwa masika tutakuwa na maji, lakini kiangazi kimekataa.
naam, Subhanallah. Ndugu zangu, nimefika, hali nimeiona ilivyo. Kwa hiyo alhamdulillah, kiji kikubwa nimeitwa mimi, nimekuja na hali ipo hivi.
Na hicho ndio tulichokuitia kutaka kuja kuonesha adha tunayoikuta na maisha tunayoenda nayo.
Subhanallah. Ndugu zangu, kitu kikubwa kinachohitajika, mpenda kheri, inawezekana umetoa sana, umefanya kheri, tunaomba msaada wa kisima. Tunaomba msaada wa kisima. Kisima anachokitaka mzee wetu ni thamani yake ni 1,500,000. Tunaomba tuwasaidie mama zetu. Hapa umenionyeshia advertise, haya maji wanakunywa, wanafulia na nyie mmeona. Na hali ni ngumu kwa kiasi hiki. Hakuna kisima kingine zaidi ya mabwao. Hapa naweza kapita mbwa. Mimi ndugu zangu nitafikisha taarifa zenu.
Tutakuomba.
Mimi nitafikisha. Ningekuwa na uwezo wallahi la suru, na namuomba Allah nijalie katika hilo inshallah, kwa sababu katika miongoni kitu bora kuwasaidia nyie maji, Familia zenu pamoja na majukumu yenu mengine. Nitafikisha taarifa yenu na nitajitahidi katika hilo biiznillah, kwa uwezo wa Allah.
Tunashukuru.
Lakini ni tumepata kidogo katika msaidieni mama, una mtoto na nini. Kwa hiyo ndugu zangu tutajitahidini. Lakini sasa basi mngekuwa mnachemsha angalau basi.
Muda wenyewe kuchemsha unao. Sisi tunao muamini Mungu. Kuni yenyewe utaikuta wapi? Mambo yenyewe.
Manake kunywa hivi aliyakuwa yapo hivi naona mtihani.
Tunakunywa hivyo hivyo. Tunakwenda nayo mpaka mashambani hayo.
Na ungalienda kuonesha wachimbaji wachimba ng'ombe pale, ungalisema tena Hata hamu ungekuwa hauna.
Hata mwenyewe ungekuwa hauna.
Sima lile pale.
Naam.
Ungalisema hata hamu huna, afadhali ya hiki.
Bora ya hapa.
Bora ya hapa. Bora ya hapa.
Mpaka ng'ombe wanaingia humo humo wanakunywa. Mbwa wanaingia humo, wasukuma na kunywa.
Subhanallah, subhanallah. Kwa maana mifugo, mbwa, binadamu wote kisima hiki.
Ndio, ndio.
Kiangazi ng'ombe wote wanakuja kuchungiwa huko.
Hamna ulinzi.
Wafugaji wanakuwa na ng'ombe wao.
Kiangazi, muda wa mwanzo mwanzo wa kiangazi.
Na maji yenyewe ndio yapata. Pengine unaweza kutoka saa 11, saa 10 na saa 10 ya usiku kisado chapo mpaka saa 5 ya mchana hujapata maji. Hujajaza kisado hicho.
Basi ndugu zangu, mimi nimelipokea, Nimelipokea, nitalifikisha kwa baadhi ya ndugu zangu Waislamu wenzangu.
Hujajaza kisado.
Sawa.
Kuweni na subira, kikipatikana kisima tu jambo la kwanza, kikipatikana kisima tu jambo la kwanza tutaanza hapa.
Nashukuru.
Tutachimbia kule kule katika makazi yenu, maana kidogo naona ni mbali.
Ndio.
Kule kule katika makazi yenu kikubwa tumuombeni dua Allah tufanyie wepesi ndugu zangu.
Ndio.
Haya, shukrani sana ndugu zangu.